Tufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jumla wa machinga 30 wa soko la Karume wamelalamikia kutapeliwa na kampuni ya kutoa mikopo ya Nakata iliyopo mtaa wa Matokeo, kata ya Mabibo, jijini Dar es Salaam, baada ya kujiunga na kampuni hiyo tangu mwezi wa pili mwaka huu na kuchangia fedha. Wakizungumza na Kurasa mbele ya ofisi za Nakata, wa machinga hao wamesema waliahidiwa kupatiwa mikopo ya shilingi milioni 15 na kampuni hiyo, lakini tangu mwezi wa saba mpaka sasa hawajapatiwa mikopo licha ya kwamba tayari wamejiunga katika vikundi hivyo, na wameomba msaada kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ili kumkamata mmiliki wa kampuni hiyo Bi Atuganile Mwakalukwa.
Maana kwamba kila mmoja anachukua milioni 3,30,000, 330,000. Na huo ni mkopo wa awali. Ina maana baada ya miezi 6 tena mkopo unapanda. Kwa hiyo mpaka dakika hii hatujapata na imekuwa kama sintofahamu.
Ombi lenu ni nini kwao?
Ombi letu sisi kulingana na hatua iliyofikia, sisi tunachokihitaji tunataka akiba zetu basi. Hilo ndio tunalolitaka kwa haraka, akiba zetu, kwa sababu ni 750,000 ndio fedha ambayo tuliwekeza.
Tumeathirika kwa sababu hiyo hela ni kama mitaji tumeipunguza ili kusudi tufanye kitu cha haraka, ili kama hiyo hela ingetoka tulitegemea tuende Sabasaba, tumeshindwa, Nane Nane tumeshindwa, ndio hivyo sasa mpaka saa hizi hatuna chochote. Afisa hapokei simu, hapokei simu wala haelezi kitu gani kinaendelea.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha waandishi wa habari wafanyakazi JOWUTA kimekutana leo jijini Dar es Salaam kuangalia namna ya kusimamia masuala ya usawa wa kijinsia katika vyombo vya habari na namna ya kujenga mazingira wezeshi kwa wanawake ndani ya uandishi wa habari. Akizungumza na Kurasa, katibu mkuu wa JOWUTA Kenneth Kitundu amesema kumekuwa na upendeleo katika masuala ya uongozi, utolewaji wa majukumu ya kazi, rushwa ya ngono pamoja na changamoto ya elimu ndani ya vyombo vya habari, masuala ambayo yamesababisha wanawake kukosa fursa ndani ya taaluma hiyo.
Changamoto tunazokutana nazo waandishi wa habari kama waandishi wa habari wanawake, kama wanawake tunazokumbana nazo katika vyombo vyetu vya habari, lakini tuangalie tutazitatuaje ili tuweze kufanya kazi kwa ubora zaidi na kuhudumia jamii.
Usawa haujawa na uwiano kiasi kwamba kina baba mara nyingi wao wanajiona, wanajiinua zaidi, wanaona kwamba wana haki zaidi kushika hata vyeo vya uhariri na vyeo vingine ambavyo tasnia ya habari inaviendesha hapa Tanzania.
Lalamika kwamba mishahara haifanani katika jinsi zote mbili, ikimaanisha kwamba wafanyakazi wa kiume na wa kike. Kwa hiyo lengo la hichi chama ni kuja kuibua kwanza hayo matatizo, alafu vile vile kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ambayo inaenda kutatua matatizo kama masuala ya ubaguzi, masuala ya mishahara, masuala ya huduma za afya pamoja na rushwa mbalimbali ambazo zinaendelea ikiwemo rushwa ya ngono humo maofisini.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mamlaka ya bima nchini Tanzania imeanzisha mpango wa uchumi jumuishi kwa kutumia wanachama vikoba kote nchini kuwa mawakala wa bima ili wapate kipato. Akizungumzia mpango huo wakati wa ufunguzi wa siku ya vikoba kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Rais wa Vikoba Tanzania Bi Devota Likokola amesema kwa sasa vikoba ina mtaji wa shilingi trilioni 1.5 na kwamba wanalenga kutumia njia mbalimbali za kiuchumi kuhakikisha kuwa Tanzania ya viwanda inafikiwa.
Sasa hivi tupo katika huduma jumuishi za kifedha. Katika swala zima la financial inclusion imeonekana kwamba huduma hizi za bima bado, lakini ukilinganisha na huduma zingine.
Moja ni kuhakikisha kwamba wanaingiza fedha zao katika mfumo wa uchumi kupitia bima, katika soko la bima. Mbili ni kuhakikisha kwamba mali zao ambazo wanazimiliki kupitia vikoba vyao vinalindwa katika mfumo imara wa bima ambao tunazisimamia nchini Tanzania. Vile vile hii itasisimua uchumi wetu nchini.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa ina.